Mtazamaji wa Khamsa TV, karibu tena kwa mara nyingine. Nafahamu Simba wamecheza dhidi ya Al Ahly na kutoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Cairo pale Misri, na matokeo ambayo yanawafanya Simba kutoshana nguvu kwa mechi zote mbili michuano ya African Football League dhidi ya Al Ahly nyumbani Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, walitoka sare ya mabao 2-2. Ugenini Simba wametoka sare ya bao 1-1, hivyo Simba wameondoshwa katika michuano hii ya African Football League kwa thamani ya goli la ugenini ama thamani ya magoli ya ugenini ambayo apata hapa Dar es Salaam. Sasa hili limeleta mkanganyiko kikanuni kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba goli la ugenini halipo na kama limekuja limekuja ghafla tu wakati mashindano haya yamekwisha anza. Sasa nimeamua kumtafuta hapa mjumbe wa kamati ya sheria katiba na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Musa Kisoki, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama ama umoja wa wachezaji wa soka Tanzania Sputanza. Musa Kisoki, karibu sana. Kwanza tuambie kuhusiana na hili la goli la ugenini. Simba wameondoshwa katika mashindano kwa thamani ya magoli ya ugenini. Hii kanuni hivi ilikuwepo kabla ama ndo ime exist tu wakati mashindano yakiwa yanaendelea?
Na sijui nani ambaye alitamka kama goli la ugenini alipo. Mashindano haya yalipoanzishwa, washiriki wote walipewa taarifa, walipewa kanuni zinazohusu mashindano, na ni nyingi ambazo zilichukuliwa kutoka kwenye mashindano mengine kama Club Bingwa, Confederation Cup. Kwa hiyo lilikuwepo goli hilo, na hata naamini kabisa kocha na wachezaji wa Simba walipokuwa wanaondoka Dar es Salaam kwenda huko walikuwa wanajua kama goli la ugenini lipo. Sasa unajua tabu ya Tanzania ni moja, kila mtu mwandishi wa habari za michezo, kila mtu mchambuzi wa habari za michezo. Kwa hiyo watu wanatumia hizi platform za kwenye mitandao ya kijamii kusema kila mtu anachotaka, kitu ambacho anashindwa na ambacho ni kitu rahisi kudownload kwenye Google. Unaweza ukapata hizo kanuni, ukaingia kwenye website ya CAF ukapata, mpaka ukaingia kwenye website ya AFL yenyewe ukapata kanuni zote zinazoendesha mchezo.
Na kwa haya mashindano kuwepo kwa kanuni hii huoni kama kumepunguza ushindani?
Hapana, mashindano haya hamna tofauti na mashindano ya klabu bingwa. Hatua zinazochukuliwa ni zile zile ambazo watu tunazipata kwenye unapofika kwenye makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu ambacho kipo, labda hao wakubwa CAF huko waamue kuamua kulifuta ili goli la nani la ugenini kama ambavyo Ulaya wamefuta, ili kuleta chachu zaidi kwenye. Hata mimi goli la ugenini huwa naliona linanyima haki. Umeona kama leo Simba wamecheza mpira mzuri sana, wameweza kuwazuia Al Ahly kutoka nao draw Al Ahly kwao sio kitu kidogo, lakini unakuta kuna goli ambalo lilifungwa Dar es Salaam ndilo limewafanya Simba wahangaike leo kwa kutoka draw ile. Kwa hiyo mimi mwenyewe goli la ugenini huwa naona kama linadhulumu yule mtu ambaye ameweza kufanikiwa siku ya mechi husika. Ni wakati sasa pia wa shirikisho la soka Afrika kulifikiria hilo goli kwenye mashindano yake yanayoyaendesha.
Lakini kumekuwepo na kasumba kwamba timu kubwa zikilalamika ndo zinasikilizwa zaidi. Kama unakumbuka, Al Ahly alilalamika kutaka fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho ichezwe nyumbani na ugenini, kaja ikawa inachezwa nyumbani na ugenini. Msimu uliopita Yanga walikosa ubingwa, lakini hivi sasa watu wanahisi kwamba Al Ahly hawa hawa inawezekana ndo wamechochea kutaka kanuni ya goli la ugenini iwepo baada ya kuona wao wamepata tayari magoli mawili ugenini, kwani kabla ya mashindano ilikuwa bado haijajulikana kama kanuni hii ipo.
Hapana, goli la ugenini lilikuweko toka mashindano haya yanaanza, na mimi niliweza kudownload kimoja kinachozungumza hivyo kwenye kanuni hizo. Ilikuwepo, si swala fulani ameomba, hiyo inakuwa sio mpira. Sasa kama CAF wanaweza wakamsikiliza mtu kwenye mashindano yanapoendelea akisema lazima kuweko na goli, itakuwa sio mchezo, itakuwa hakuna tofauti. Hata karata zina kanuni zake. Sasa sidhani kama hao Al Ahly waliweza Uliomba goli la ugenini? Hapana. Mimi nakumbuka majuzi niliweza kudownload kijisehemu kinachozungumzia goli la ugenini, na ukitazama vizuri kanuni hizi zinazoongoza AFL hazina tofauti na kanuni zile zinazoongoza klabu bingwa na Confederation Cup. Sheria ni zile zile na kanuni ni zile zile. Mimi nadhani umefika wakati wa wadau kutoa maoni CAF kupitia kwenye website ya CAF kuwa goli la ugenini linakuwa ni dhuluma zaidi kuliko kuleta ule utamu wa mpira wenyewe.
Ujio wa mashindano haya, unafikiri unakwenda kuua mashindano ya ligi ya mabingwa?
Hapana, sidhani kama itaua, kwa sababu hizi ni teams ambazo zinachaguliwa kushiriki mashindano ya AFL, na klabu bingwa ni timu ambazo zinapambana ili ziingie klabu bingwa. Ladha ya klabu bingwa itabaki kama ilivyo, na ladha hii ya AFL itakuwa kama ambavyo imeanza, tukitegemea labda mwakani kutaongozwa timu nyingi. Mimi nadhani haitaathiri hivyo, kwa sababu ni mashindano yatakayocheza. Kwanza lazima tukubali kama FIFA wenyewe wanataka watu wacheze mpira kila siku, kwa sababu ndio kazi. Sasa kunapokuweko na mashindano kama haya na yale ya klabu bingwa, yanaongeza ile radha ya watu kukaa kuangalia mpira na yanajenga zaidi kwenye vilabu vile ambavyo vinashiriki, kwa sababu utakuwa ni mpambano kwenye klabu bingwa, utakuwa ni mpambano kwa AFL. Sidhani kama yanaweza athiri uendeshaji wa mashindano ya klabu bingwa.
Lakini mashindano yenyewe yanakuwa na thamani kubwa, yana hela nyingi, watu watakuwa wanabweteka huku kwenye mashindano mengine kama kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, ili waje kushiriki huku wachukue mahela mengi.
Ukiangalia mimi nadhani utakuwa ni utaratibu wa ratiba. Sasa unaposhiriki kwenye mashindano ya AFL ambayo yanatangulia kabla ya klabu bingwa, yanaweza kukujengea zaidi wewe uwezo kitimu ili ukaperform vizuri kwenye klabu bingwa. Sasa ile kusema watu wanaweza wakabweteka, huyo atakuwa sio mtu ambaye amekuja kucheza mpira, ni mtu ambaye alikuwa anafanya mpira kama njia ya kwenda sehemu nyingine. Mcheza mpira huwa habweteki hata siku moja. Mcheza mpira anangoja mpambano wakati wote atakapoambiwa. Sidhani kama itaathiri timu nyingine zisiweze kufanya vizuri kwa ajili ya kusubiri mashindano. Mimi naona ratiba ya AFL itaweza kutangulia kabla ratiba ya klabu bingwa.
Nakushukuru sana Musa Kisoki na nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Haya, asante sana. Naam, huyo ni Musa Kisoki, mjumbe katika kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, akitupitisha kinaga ubaga kuhusiana na kanuni hii ya goli la ugenini. Kumbe taarifa ya goli la ugenini ilikuwa imekwisha julikana kabla kwa timu ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.